Ni ufunguzi wa mafunzo ya siku 10 iliyowakutanisha waendesha mashtaka wa serikali pamoja na wapelelezi wa ngazi ya mikoa na wilaya kote nchini. Hii leo ufunguzi wa semina hii imelenga kuwajengea uwezo maafisa hawa katika kuendesha mashtaka yanayohusiana na uhifadhi wa misitu pamoja na ujangili, ambapo lengo kubwa hasa ni kukabili zile kesi ambazo zinahusiana na masuala ya ujangili na uhifadhi wa misitu. Mgeni rasmi siku ya leo katika mafunzo haya ni mkurugenzi wa upelelezi wa makosa ya jinai nchini, ambapo amewaasa watumishi hawa kwenda kuyajadili, lakini pia kujifunza ili kwenda kusimamia yale ambayo yanapaswa kusimamiwa ipasavyo ili kuweza kuleta uweledi katika kazi zao.
Mafunzo kwa waendesha mashtaka nchi nzima, lakini pia kwa wakuu wa upelelezi wa mikoa na wa wilaya nchi nzima, ambayo tunatarajia kwamba kwa mafunzo haya tutakuwa tunapitia maeneo mbalimbali ya kiutendaji, lakini pia kupitia changamoto mbalimbali za kiupelelezi na zile za kiendesha mashtaka. Ili nia hasa ya mafunzo haya ni kuboresha utendaji wa kazi. Na unajua kimsingi ili uweze kuendesha mashtaka ni lazima kwanza kuwe kumeanzwa kufanyika upelelezi mzuri, upelelezi wa weledi, upelelezi unaozingatia sheria. Basi hiyo ndio itakwenda kusababisha kuweza kuwa na uendeshaji wa mashtaka mzuri na ambao utakuwa na tija. Na tunasema ile inaitwa prosecution led investigation, kwamba tunakuwa na upelelezi and then katika ushirikiano wa upelelezi na mashtaka basi tunakuwa na matokeo mazuri kule. Kwa hiyo kimsingi mafunzo haya yamelengwa katika grupu hizo nilizoambia za waendesha mashtaka pamoja na wakuu wa upelelezi, ambao tunategemea mwisho wa siku yatakayokuwa yamepatikana hapa yatashuka chini mpaka kwa watendaji wengine ambao wako chini ya viongozi hawa ambao nimewasema. Lakini kama nilivyotangulia kusema, zipo changamoto nyingi tu za kiupelelezi, changamoto nyingi za kiuendeshaji wa mashtaka ambazo wapelelezi wetu na waendesha mashtaka wamekuwa wakizipitia. Kwa hiyo hii ndio fursa sahihi sasa ya kuweza kuzitafutia ufumbuzi kwa pamoja. Ni mafunzo mazuri sana na tumeyafungua leo, yatakuwa yanaendelea mpaka siku ya tarehe 5 ya mwezi wa 6. Kesi kushindwa zina sababu nyingi, lakini ili ushinde kesi ni lazima sababu zake ziwe zimeanza kuanzia tukio lilipotokea. Mpelelezi aliyekwenda kukagua tukio, mpelelezi aliyekamata mtuhumiwa, nini alichokifanya, na pia mwendesha mashtaka aliyeandaa mashtaka, mwendesha mashtaka aliyekwenda kuendesha kesi hiyo mahakamani. Kwa hiyo katikati hapa kuna mambo mengi sana ambayo ni ya kisheria. Sasa hizi technicalities na mapungufu haya ambayo yamekuwa yakitokea hadi tunashindwa hizi kesi, ingawa zipo ambazo tunashinda nyingi sana zaidi. Sasa sababu za kushindwa hizi ndio changamoto ambazo zinakwenda kufanyiwa kazi kwa pamoja kwenye mafunzo haya.